Yako mambo ambayo ameyanukuu kutoka katika ilani yetu. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na yeye kupewa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali ya mkoa, serikali kuu wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Unasema kwamba huu uteuzi unaonyesha kwamba chama chenu kinazidi kuimarika, lakini perception kule nje ni kwamba upinzani ni kama upinzani chama chenu kimekufa. Pengine mnalizungumziaje?
Sasa sijajua hiyo perception nje wapi?
Kwamba wananchi
Sijui huko nje umefanya utafiti kiasi gani?
tuko kwenye social network,
Maana na sisi pia tunapokea ujumbe nyingi sana kutoka kwa Watanzania wengi wanatupongeza, wakitupongeza kwamba mnaonyesha mmekomaa. Na sisi tulisema tangu mwanzo tulipoanza chama, taifa kwanza leo na kesho. Na kama sisi ni taifa kwanza leo na kesho, chama chetu ni cha pili baada ya taifa letu. Ikifikia mahali mwana ACT au kiongozi wa ACT akawekewa mambo mawili mbele, achague taifa au chama, tulikubaliana kwamba atachagua taifa. Kwa hiyo watu wetu wameenda kulitumikia taifa. Sijajua utafiti wako, lakini na sisi tunapokea message nyingi na jumbe nyingi sana kutoka kwa watu wengi wakipongeza hatua ya viongozi wetu kuwa kulitumikia taifa.
sio utafiti wangu. Baadaye sio kwamba hao wanachama wenu wanaweza kuwa wanachama wa CCM, kwa sababu sasa hivi nimesema perception, wanasema kwamba ACT mpaka kuna nani zimenani kwamba ACT ni kwa ajili ya chama mbadala CCM. Hiyo ndio perception iko nje. So unasema kwamba watu wanawapongeza,
Akiba ya chama tawala.
Sasa
lakini kwenye social networks hiyo ndo.
unasema nani hii ime nani hii, na mimi nasema hiyo ni perception za watu wachache ambao wewe umezungumza nao, sawa? Na huwezi kumzuia watu, baadhi ya watu lazima watakuwa na malengo yao na perception zao hizo, wala tu sikupe shida. Ambacho sisi tumempongeza rais ni kuvunja, na hiyo ni kacha ambayo imejengeka. Ndio maana tukampongeza rais kwa kuvunja mwiko wa siasa za Tanzania. Amekuwa jasiri. Yaani muda wote watu wanafikiria kwamba kikitawala na kwa mujibu wa ilani yetu, basi kuja na ilani hapa, lakini kwa mujibu wa ilani yetu sisi tungeshinda, tulikuwa tunaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Yaani tungeingiza watu wa Chadema, tungeingiza watu wa CUF, wa NCCR, wa CCM na kadhalika. Kwa hiyo kwetu sisi hilo jambo tunaliona ni kama tulivyokuwa tumeliweka kwenye ilani yetu. Rais amevunja mwiko. Kwa hiyo ni wakati wa Tanzania pia waanze kufikiria kwamba taifa hili letu ni letu sote. Tuna mifano mingi Kenya, wapi viongozi ambao hata Marekani, Obama alipoingia, waziri wake wa mambo ya ndani, wizara nyeti kabisa, ilikuwa inaongozwa, waziri wake wa ulinzi ilikuwa inaongozwa na mtu wa Republican. Wakati Nelson Mandela amekuwa rais wa Afrika Kusini kwa 70%, waziri wake wa mambo ya ndani alikuwa ni Mangosuthu nani yule Buthelezi ambaye ni mpinzani. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba rais anaanza kuvunja huu mwiko, na baadaye hao ambao unawasema watakuwa wanabadilika taratibu na taifa letu litasonga mbele. Asanteni sana.
Wanasema ilani yetu inasema nini kuhusu?
Nimesema kwamba wakati tuna nadi ilani yetu, moja ya jambo tulioliahidi ni kwamba kama Mama Mghwira angeshinda kuwa rais wa Tanzania mwaka 2015, angeunda serikali ya umoja wa kitaifa. Tungekuwa na mawaziri na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi kadhaa ambao wanatoka kutoka katika vyama vingine. Asanteni sana.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.